Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Karima Story ameweza kugusia pia kuhusiana na neno ambalo amelitoa Mange Kimambi juu ya kapo ya Harmonize pamoja na Kajala.
Yep.
By the way, tunafahamu kabisa kwamba kuna shabiki wa Wema huko ambaye anaitwa Wema Sepetu 2020 ambaye ameenda kwenye akaunti ya Instagram ya Mange Kimambi na kumuuliza kwamba Damange, umeona kapo ya Harmonize na Kajala au ndo unakula hizo dola 500,000 huna habari tena na Tanzania? Mange Kimambi akaja akasema kwamba nimeona dia kwamba it's good for Kajala maana alishadoda sana lakini kwa Harmonize not so good. Angemchukua Wema ndo angekomesha Afrika Mashariki na Kati. Alafu Kajala ni mnene too much, angepungua kidogo ili aendane na Harmonize, maana sasa hivi inaonekana ni kama vile mtu na shangazi yake.
Da.
Unaona, so hayo yalikuwa ni majibu ya Mange Kimambi.
Kwamba ya Mange Kimambi.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba Mange Kimambi na Karima Story ni watu na ni mtu na rafiki yake, ni mtu na dada yake, at the same time ni mtu na mtu mwenzake ambao wako chini ya bosi mmoja, si Hamisa Mobetto?
Ni mtu na dada yake. Hapo mtu na mwenzao.
Yaani mtu na mtu mwenzake ambao wako chini ya bosi mmoja.
Okay. Yaani sema kwamba tunaweza kusema wote ni vibaraka wa Hamisa. Kwa Kiswahili chepesi chepesi tu, kwa hapo kusema mtu na mtu mwenzie ambaye wako chini ya mtu mmoja. Hapo kidogo nikashtuka sema ameongea nini jamaa? Kwa hiyo unasema wote wako chini ya Hamisa Mobetto.
Kwamba wote ni vibaraka,
Ni timu ni timu Hamisa.
Wote ni timu Hamisa, au sio?
Kweli.
By the way, lakini wote pia wanampenda Wema.
Yep, wote.
Yaani timu Hamisa wanampendaga Wema, hawana shida.
Yeah, kabisa.
Hawana shida wala hawajawahi kukorofishana. Sasa Mange Kimambi baada ya kuongelea swala zima la Harmonize na Kajala, Karima Story akaja akaandika kwamba mimi binafsi nilitamani sana kusikia neno la dada wa taifa Mange Kimambi.
Okay.
Wewe ungemchukua kwamba we angemchukua Wema Sepetu, kuna mtu roho ingemtoka. Diamond Platnumz.
Da.
Unasikia maneno ya Karima Story hayo?
Oh, yani kale mastori yani issue ase Wema kidogo mo.
Kwamba we angemchukua Wema Sepetu, kuna mtu roho ingemtoka. Diamond Platnumz anasema Diamond alitoka kwa nyota ya Wema, alafu kuna muda kwamba alafu mbona muda bado, Harmonize ukitoka kwa Kajala nenda kwa Wema.
Kwa maana yake wanaombea waachane kwamba
Kwamba Harmonize ukitoka kwa Kajala nenda kwa Wema, muda bado.
Muda bado unaruhusu.
Alafu akasema kwamba eti na Harmonize angemchukua Wema Sepetu, Diamond roho ingemtoka, kwa sababu yeye mwenyewe alitoka kwa nyota ya nani?
Angemchukua Wema. Angeumia ya Wema kulingana na maneno ya Waswahili wanavyosema.
Ya Wema. Kwa nali wewe unahisi kwamba Harmonize angemchukua Wema, maana angekuwa mkubwa zaidi hapo alipo?
Sidhani kwa sababu ila angeongelewa sana. Yaani mahusiano yao angeongelewa sana kwa sababu Harmonize ashafika mbali. Harmonize sio kwamba ndo kwanza katoka, kwa sababu wanaosema kwamba
Sema manake angepata pia mwanamke ambaye angemsababisha akaa kichwa akaongelewa sana pia.
sana ya kwa sababu wanacho ex wa Diamond ambaye alikuwa ex wa nani Wema Sepetu si nini vitu kama vile nini.
Okay. Harmonize amemchukua ex wa Diamond.
Kwa hiyo kidogo ingeongelewa sana. Lakini usema kwamba angemfikisha mbali kwa sababu unasema kwamba Wema akamfikisha Diamond mbali kwa sababu Mondi hicho kipindi ndo anaingia kwenye game, ndo anaanza kutembea na mambo nenda nenda nini moyo wangu si vitu kama vile Wema naye kwa mshaingiaga mjini kitambo, Wema anajulikana ni star, unaona.
Alikuwa hajatoka.
Kwa hiyo unasema kwamba ndo kamtambulisha kampeleka kimataifa, lakini juhudi za Mwamba pia zimechangia sana, na yeye pia huenda kweli kwa mchango kwa aina fulani kachangia Wema mshikaji kufika mbali zaidi, kwa sababu kuongelewa kule nini mapenzi yao imefanya mtu afike mbali zaidi. Kwa hiyo Harmonize na Wema isingekuwa kivile sana kwamba Harmonize atapelekwa nje na Wema. Harmonize ashafika Nigeria, ashafika Marekani huko. Anapiga muziki yake kule yashatembea. Kwa hiyo isingekuwa kivile sana.
Okay. So Karima Story bwana anasema Harmonize akitoka kwa Kajala basi ambaye
Aende kwa Wema kwa sababu muda bado upo.
ya kwa sababu muda bado upo. Sasa baada ya kusema hivyo Karima Story, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yaani huyu danga wa USA anaga kazi ya kufanya. Kila siku ni kufuatilia maisha ya watu tu. Mbwa kweli huyu. Huyu anasema kwamba Diamond na Mange Kimambi Kwa sababu kwamba yani kila mahusiano lazima atoe kasoro. Kajala alidoda au alikuwa anapiga mishe zake kivyake.
Da, Kajala alifanya jalidoda.
Au hapa anasema kwamba yani kila mahusiano Mange Kimambi lazima atoe maneno yake.
Anakosoa.
Anasema kwamba Kajala alidoda au alikuwa anapiga mishe zake, sio mtu wa maskini.
Alikuwa anapiga mishe zake. Sio mtu wa maskendo. Sio mtu ambaye yani kwa sababu Kajala kumsikia kwamba kafanya kitu fulani, Kajala si nini nini, labda tulikuwa gani ambao ni mkimya, yani si unasikia hata Harmonize anamwimba kama ni mpole, si nini vitu kama vile.
Sema pia Harmonize ameenda kwa mtu ambaye ni mtulivu sana.
Kwa Kajala alikuwa anaongelewa sana kwa sababu ya ile bifu la Wema Sepetu kipindi kile bado hawajapatana. Si Kajala si nini nini, na Kajala alikuwa anasema namwachia Mungu.
Alafu Kajala ndo alikuwa anasema amemsamehe, lakini Wema Sepetu ndo alikuwa bado ni
Namwachia na nimemsamehe, sema abadan siwezi kumsamehe vitu kama vile, lakini sasa hivi naona wako fresh. Naona hadi Wema na Wema alikuja aka comment ni mtu wa gym gym in Harmonize voice.
Ana tabia ni mpole. Nani akuja comment?
Wema Sepetu alicomment kwa Kajala ni mtu wa gym gym in Harmonize voice.
Okay.
Nikasema oh.
Tayari wewe ameshatambulika manake si wale waigizaji ago wana kagrupu kao.
Kawa sababu lazima
Kwa maana yake asivi Kajala ameshawatambulisha kule, ndio maana akina Wema Sepetu wanasema naona bwana mtu ajimjimu.
kwamba mtu wa gym gym in Harmonize voice.
Haya bwana.
Yeah. Kwa
Na tabia ni mpole, miaka nenda rudi azeeki.
kabisa. Harmonize kashazama.
Harmonize kale achomoki pale.
Hatari bana.
Haya bwana, tunawatakia tu mapenzi mema. Umeingia sawa kwamba kwa kila jambo lenu ili liende lazima jina la Diamond liwepo. Wakati Diamond alikuwa kwenye ugomvi na babake, sikuona Harmonize kwa caption yoyote kwa hizo posti zenu, ila leo kila mahali yupo Simba. Anasema kwamba enyewe usipoyaoga lazima utayanywa.
Simba mwenyewe.
Kwamba kwenye posti za kipindi kuna ugomvi wa
Harmonize na Diamond na babake alikuwa haweki kwenye ndio ana trendi naye anahusishwa.
Diamond na babake, Harmonize alikuwa ongelewi. Lakini sasa hivi Harmonize na mke wake Diamond anawekelewa.
Da, hatari sana.
Yeah. Baada ya huyu kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Mondi sio boya. Kwa sasa kwamba bila Diamond hakuna likes. Huyo kwamba huyo ni likes, ni views, ni comments, ni generator. Mambo yote ya Mazakayo wawili unayapata, kwamba unapata yeye anaingizwa ndiyo ipate attention. Maana gani? Kwamba mambo yote ya Mazakayo wawili unapata yeye anaingizwa ili ipate attention.
Yaani anawekwa Diamond ili aongelewe zaidi, apate likes na comment.
Kwa sababu kwamba nyie mafansi wa Diamond pamoja na yeye Mungu sasa kwamba nyie ndio tabia zenu. Mandunje wafupi ndio michezo yenu. Jamani. Kwa sababu kwamba aliyepaka upupu hizo toilet paper hapa stendi ya Msamvu, Mungu anamuona. Maana nina imani nitapona, lakini hii laana haitokaa ikuache salama.
Watu wa Morogoro hapo inabidi wahusike.
Kama kuna mtu amepaka upupu toilet paper.
Za Msamvu. Stendi ya Msamvu.
Kwa maana kwa comment yako hapo chini 0 petalala, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.